Bwana, taarifa kutoka nchi ya Kenya inasema Kenyatta aongeza muda wa zuio la kukaa ndani kwa siku 30 na masomo kurejea Septemba 1. Kupitia ukurasa wa Jamii Forums wameandika Rais Kenyatta ameongeza zuio la watu kukaa ndani kwa majira ya usiku, ambapo kwa sasa muda wa zuio hilo utaanza saa 3 usiku mpaka saa 10 alfajiri badala ya saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri. Aidha, ametangaza kuwa masomo yatarejea kuanzia Septemba 1 mwaka 2020, ambapo Wizara ya Afya na Wizara ya Elimu zitafanya mazungumzo ili kutoa mwelekeo wa jinsi wanafunzi watarudi shuleni. Aidha, amebainisha kuwa idadi ya maambukizi nchini humo imeongezeka kufikia 2600 baada ya wagonjwa wapya 126 kuongezeka hapa leo. Pamoja na hayo yote, mikusanyiko ya hadhara ikiwemo ya kisiasa bado inaendelea kuzuiliwa pamoja na baa hadi pale serikali itakapotoa maelekezo zaidi.
Mpaka sasa hakuna chanjo dhidi ya virusi vya korona, lakini unaweza kujilinda wewe mwenyewe na kuzuia kuenea kwa maambukizi haya kwa kufanya mambo haya yafuatayo. Swala la kwanza, kumbuka kunawa mikono yako kwa sabuni na maji tiririka kwa takriban sekunde 20, lakini pia unaweza kutumia vitakasa mikono maarufu kama sanitizers. Pili, tumia barakoa inapobidi kama umepata maambukizi au umelazimika kwenda kwenye mikusanyiko. Aidha, tumia kiwiko cha mkono unapokohoa au kupiga chafya. Tatu, hakikisha unaweka umbali wa zaidi ya mita 1 kati yako na mtu aliye jirani yako. Nne, baki nyumbani kama huna mizunguko ya lazima, lakini pia epuka kugusa macho, pua na mdomo wako kama mikono yako sio misafi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi, kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.